Kesho huwa al-yawm alladhi amarana Allah jalla wa ala an nattaqi, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu amesema TUIOGOPE KESHO, TUIOGOPE. Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Kesho hiyo ndugu zangu, hiyo ndio kesho, hiyo ndio kesho. Kesho ni nini? Mwenyezi Mungu ameita kesho kiyama kwa sababu ya ukaribu wake. Kwa sababu ya nini? Liqurbihi, liqurbu wuquihi, kwa sababu ya ukaribu wa kutokea kwake, kwa sababu ya uhalisia wake. Kesho haina shaka yote, ipo na itatokea tu. Kesho ambayo kwamba mambo yake ni kama kufumba na kufumbua. Allah anasema wama amruna wama amru saa, wala haichakuwa jambo la saa, ni kesho hiyo, illa kalamhil basar, isipokuwa kama kupepesa macho, au huwa akrabu, au jambo la kesho ni jepesi kuliko kupepesa macho. Hapa kidogo tulia, jaribu kupepesa macho yako, ile kipindi cha kufumba na kufumbua, basi kesho ipo karibu zaidi ya hivyo ndugu zangu, zaidi ya hivyo, zaidi ya kufumba na kufumbua. Maanake kama atakuta mdudu, basi kufumba na kufumbua unamuona. Hawezi kuruka mdudu labda mende upande huu mpaka upande huu, au nini panzi mpaka huku, ukafumba macho ukasema nilipesa sikumuona. Hakuna sikumuona. Ukipesa mara moja unamuona huyu anakwenda upande unamuona. Sasa hiyo kesho Allah anasema ipo karibu kuliko kupwesa macho na yani kufumba jicho na kufumbua. Kesho ipo karibu zaidi. Hiyo ndio iogopwe ndugu zangu.